Karibu Tuzo Online.
Kwenye mchezo huu wa fainali anaenda kukutana na USM Alger ambaye mwaka 2015 alicheza fainali ligi ya mabingwa na TP Mazembe. Pengine kipi akiongeze Nabi kuelekea mchezo huo wa fainali?
Nafikiri ni eneo la kuzuia kwa nidhamu, kwa sababu kwenye mechi iliyopita pale South Africa walishambuliwa sana. One against one zaidi ya mara tatu Djigui Diarra alisave. So wapunguza haya makosa, lakini zaidi waongeze kasi kwenye uwanja wa Mkapa. Mwarabu ukimkimbiza kwenye jua utampeleka puta na unaweza kumfunga, lakini kama ukiamua kucheza kwa namna anayocheza yeye lazima itakusumbua tu. So waende wakaongeze kasi na waweze kuongeza ufundi, wanaweza kaibeat finali.
Ukiachilia mbali mechi dhidi ya TP Mazembe, mechi za kimataifa ambazo Yanga amecheza ambazo zina vibe kubwa la mashabiki na pengine kidogo Al Hilal, hizi zingine zote akiwa ugenini alikuwa kama yupo nyumbani. Anapoenda kucheza dhidi ya USM Alger ambaye wakiwa nyumbani le vibe la mashabiki unaona uwanja ni full house, pengine haiwezi kuwaharibu kisaikolojia wachezaji ambao walivyokuwa ugenini sometimes wanaona kama wako nyumbani vile.
Sila mwisho hili. Sawa. Sawa, ukizungumzia kuhusiana na Yanga kucheza mbele ya watu wengi wenye kelele za namna ile, nafikiri bado itabaki historia kwamba Sudan ndio pagumu zaidi pale kwa El Hilal Omdurman, lakini pia Yanga alishacheza kwenye mazingira ya namna hiyo. Mwaka 2014 alicheza dhidi ya Etoile du Sahel. Mwaka 2016 14 alicheza, 15 alicheza dhidi ya El Ahly pale Misri akatolewa kwa matuta, japo mechi haikuwa na mashabiki. Lakini 2016 kulikuwa na mashabiki zaidi ya 20,000 wa El Ahly walijitokeza kwenda kwenye mchezo ule. Nafikiri unafahamu nikisema mashabiki 20,000 wa Ahly, pengine ni mashabiki 200,000 wa Mkapa.
Kabisa.
Ni watu ambao wanaweza kawa 1,000 tu, lakini wakainyamazisha stadium nzima. So sishangai na wala sitarajii kuona Yanga wakipata kitete eti kwa sababu wanacheza mbele ya mashabiki wengi. Kwangu itakuwa haitakuwa ni sababu ya msingi ya wao kujitetea kama wataenda kupoteza mechi hii. Watabaki tu na labda na sababu nyingine za kiufundi, lakini kwa maana ya performance wise haiwezi kuwa determined na hiki ambacho kinatokea.
Mimi nikushukuru sana. Pengine la mwisho kabisa, mechi yako mbovu zaidi kwenye msimu huu kuitangaza.
Hamna mechi mbovu, zote zilikuwa nzuri. Timu zote zilikuwa vizuri.
Kwa si wanasema kwenye kila zuri kuna baya.
Lakini ni muhimu tu kurecognize kwa sababu ni juhudi za watu. Ni muhimu kurecognize juhudi za watu walicheza vizuri. Mimi siamini sana kama kuna mechi mbovu kuitangaza, ila ni mechi ambazo wakati mwingine zinakuwa zimepoa na vitu kama hivyo, lakini ni mechi
Basi lugha nilotumia, mechi ambayo uliona nimepoa, hata kuna muda unatangaza unaona kama niko peke yangu ni uwanjani.
hamna, ni mechi ambazo mi kwangu kila mechi nilienjoy tu na kila mechi niliona ilikuwa superb. So the rest vinavyosalia ni vitu ambavyo nakumbana navyo kila siku kwenye mpira wa miguu. Yeah.
Na Profesa Nabi amekuwa akisifiwa sana kwamba ameitengeneza Yanga kama timu. Kuna timu inaweza ikawa na wachezaji wengi bora kuliko Yanga, lakini yeye ameweza kuitengeneza Yanga kama timu kwamba anaweza asiwepo huyu, asiwepo huyu, lakini bado timu ikakupa kile ambacho unatamani kukipata. Lakini bado watu wanaonaga akiwa hayupo Mayele, licha ya timu inaweza ikapata matokeo, kama bado kuna kitu fulani kinafeli.
Unajua, ukiniuliza ni mtu gani ambaye anapaswa kusalia Yanga kwa gharama yoyote, nitakutajia watu watatu. Kuna mtu anaitwa Helmi Gueldich, kocha wa utimamu wa viungo wa Yanga Afrika, jamaa na nywele nyingi. Wa pili Nasreddine Mohamed Nabi, watatu Fiston Kalala Mayele. Hao watu watatu wakisalia kwenye project ya Yanga watakuja kuwasumbua sana hata msimu ujao. Sana. Nasreddine Nabi, nimeona baadhi ya magazeti ya Tunisia yanamwandika kwamba kuna timu nyingi zinamtaka. Sijui kama ni sahihi ama ni kweli ama ni vipi. Lakini kama kisalia, Yanga ni starting point yao nzuri sana. Lakini pia kama watu wataamua kwamba mwalimu aliyopo atasalia pamoja na wachezaji waliopo, nafikiri watakuwa wamejitengenezea credit kubwa sana. Washambuliaji waliokuwepo si wabaya, ni wazuri, lakini anapokosekana Mayele Yaani timu yoyote duniani kuna moyo wa timu. Huo usipokuwepo ndio sababu ya timu nyingi kusheki duniani.
Isipokuwa kwa Pep Guardiola.
Hata Pep. Yaani imagine ile mechi angekuwa anatafuta ubingwa. Ungetegemea kumuona labda Bernardo Silva na Kevin De Bruyne wote wakianzia nje kwa wakati mmoja? Haingewezekana. Au mechi ya Madrid ya muhimu kabisa ya kuwania UEFA, utegemea umuone nje Kevin De Bruyne na Rodri, sijui John Stones, haiwezi kutokea. Kwa hiyo watu wanazungumza hivyo hata kwenye mechi ya kawaida. Hata ile mechi na Chelsea alishinda 1-0, si ndio? Lakini kama angekuwa na ule mkoko wake, bila shaka shughuli ingekuwa tofauti. Kwa hiyo mwalimu yoyote duniani ndio ilivyo. Yaani ufanisi wa wachezaji hauwezi kuendana hata siku moja, hauwezi kulingana, ila unaweza kukaribiana. Ndio maana individual brilliance inatuambia kwamba Messi ni mmoja, lakini wapo wachezaji wengi wanaweza kucheza kwa ubora. Ronaldo ni mmoja, lakini wapo wachezaji wengi wanaweza kucheza kwa ubora. So ile ndio individuality na individual brilliance ya mtu mwenyewe. Yeah.
Na kabla ya mechi dhidi ya Club Africain ambayo Yanga walipata ushindi wa bao 1 wakiwa ugenini, kabla ya hapo Nabi alikuwa anapata shida sana mechi za kimataifa. Huku nyumbani alikuwa tayari ameshajitengenezea sehemu yake ya ufalme, lakini baada ya kupata ushindi kule nje akiwa katika ardhi yake ya nyumbani, ni kama Yanga ikabadilika kabisa, ikawa ikapata matokeo sehemu yoyote ile Afrika ambayo inacheza. Kipi Yanga kilikuja mioyoni mwa wachezaji na kwa kocha baada ya mchezo ule dhidi ya Club Africain?
Nabi wakati huu tunaelekea mwisho mwisho, Nabi hajawahi kuwa na shida yeye kama kocha. Nabi alishachukua kombe la shirikisho mwaka 2012. Lakini Yanga Afrika hawajawahi kufika fainali yoyote chini ya michuano ya CAF. Yanga Afrika wametinga makundi mara ya mwisho ya ligi ya mabingwa mwaka 98. Yanga Afrika hawajawahi kutoboa kutoka makundi ya shirikisho kwenda robo fainali. Shida ni mwalimu au ni mtu? Ni timu. Inawezekana timu ndio ilikuwa na shida. Umeona? Inawezekana, yani inawezekana kabisa shida ilikuwa kwenye timu sio mtu. Inawezekana kuanzia kwenye uongozi, mashabiki na wachezaji wenyewe walikuwa wanaamini sisi sio sehemu ya michuano hii. Lakini walikuwa na mwalimu mshindi, wana wachezaji washindi wa hii michuano. Imekuja kuleta test ya tofauti. Tuisila ana medali, Juma Shabana ana medali ya mshindi wa pili, Mayele ana medali ya mshindi wa pili, Moloko ana medali ya mshindi wa pili, Bangala ana medali ya mshindi wa pili, Joyce Lomalisa ana medali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2014. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza ukaitenganisha Yanga Afrika na watu ambao wana mafanikio. Nafikiri hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya wao kuweza kurejea, ni kuwa na wachezaji wengi wenye experience ya namna hiyo.